Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuukemea urongo, siku moja kama anavyoeleza Abdullah bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu kwamba asema da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'idun fi baitina, aliniita mimi mama yangu siku moja na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nyumbani kwetu. Qalat au faqalat, akasema yule mama, ha ta'al u'tik, njoo nikupe, njoo uchukue. Yeye alikuwa anatoka kwenda kucheza na watoto wenzake, mama yake akamuita, njoo uchukue. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wama aradti an tu'tiyahu, umekusudia kitu gani kumpa yeye? Unataka kumpa nini? Qalat u'tihi tamra, akasema nataka kumpa tende. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama annaki law lam tu'tihi shay'a kutibat alayki kidhbatun. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kama wewe usingelimpa kitu basi ungeandikiwa kuwa huo ni uongo. Kwa maana kwamba uongo, hata unapozungumza jambo la mzaha kwa mtoto wako, nitakupa kitu fulani, acha hii, nitakupa hiki, alafu usimpe, utaandikiwa dhambi ya uongo, kwamba umesema uongo. Na watu hawajichungi katika hili, wanawadanganya sana watoto wao. Nyamaza, nitakupa hiki, njoo chukua hiki, alafu hampi. Ule ni uongo, utaandikiwa, unaandikiwa katika sahifa yako kwamba umesema uongo.